Vipi Kiota? Vipi? Yaani unaona ameshangazi kama hapa kutoka watu kama sisi. Wewe vipi babu?
Sasa wewe nakuhusu nini?
Angalia sasa ulichokutana nacho.
Mwanangu huo umbea. Sikufichi wala nini. Huo umbea. Yaani wewe umekaa road yani kuangalia watu wanaopita. Uwasogone uongo. Huo umbea mimi nakuchana.
Ah, ngome shushu hivi.
Sasa wewe mwenyewe hujijui, tafuta kazi mwanangu. Sio unakaa kama hivyo hapo hapo unakula pozi ile unaachola watu wanaopita. Mimi ndo nakuchana mwanangu.
Nakusikiliza Sawa. Ila usidanganye. Baadaye sitakuja. Wewe, sipendi kunidanganya. Usipokuja. Kweli. Aya.
Yani SHART ZITO, yani sharti zito.
Tulia, oa, tulia mwanangu. Tulia. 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 Kama. Wewe, tulia mwanangu. Mimi nani? Mimi nani? Tembea mwanangu.
Wewe acha tu. Mashindano nikuelekeze vipi ili unielewe?
Kivipi? Mbona sikuelewi? Na mzigo wangu uko wapi?
Ile hela Simu amepokonya.
Nini? Ehe, umepokonywa kivipi yani? Sijakuelewa hapo.
Kuna mtu nimekutana naye anaitwa Zamu. Kwa jina lingine anajiita Israeli.
Umekutana na Zamu?
Ndio.
Makubwa. Sasa baby, ile pesa ambayo ulienda kutoa mule kwenye simu ndio pesa ambayo mimi nilikuwa nataka nilipie kodi ya nyumba, na ndio pesa ambayo ya chakula hapa nyumbani, na pesa nyingine ni ile pesa ambayo ulioniomba wewe nikupe. Haya, tunaishi vipi?
Sawa. Usijali. Kule nyumbani na blaza yangu anaitwa Kiota. Na pia kuna biashara tumeanzisha. Nitaongea naye anipe hela kidogo ili niendeleze maisha yetu.
Hivi baby, biashara ambayo ulianzisha na kaka yako, biashara ya familia, kweli kaka yako anaweza kukuruhusu kukupa pesa uniletee mimi hapa nilipie kodi ya nyumba? Inawezekana hiyo?
Nimeshakwambia, naomba nielewe. Nitaongea naye blaza. Yote atapita. Sawa.
Okay, poa.
Basi sawa, acha nitoke.
Unaenda kupambaniwa. Sasa sikiliza, nadhani maisha yangu yote nayo. Asubuhi unaondoka. Unahakikisha unarudi hapa saa ukija mikono mitupu baba unaishia hapa. Nenda mwanaume. Tuone bwana. Nenda bwana uko. Tuone miguu yako.